Nimemsikia na nimemjibu. Akamwambia wewe umemwambia wa alaikum, akamwambia si ndio? Yeye ameniambiaje? Upatwe na kifo, na mimi nimemwambiaje? Wa alaikum, na nyie mpate nini? Si nimesema hivyo wa alaikum. Hii ilikuwa inatosha. Bibi Aisha, sasa wewe umeongeza moja na mbili na tatu. Kaambia wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Mungu anatufundisha ukisalimiwa na salamu nzuri, rudisha wewe nzuri iliyokuwa zaidi. Akikuletea mbovu mbovu, ruduha, na wewe mrudishie vile vile. Kutafuta nini? Uadilifu. Angalia sasa dini yetu tunavyofundisha. Kakupiga kofi moja, mrudishie moja. Sasa nakwambia mgeuzie na ile lingine umpe. Nani anasema? Yaani upigwe kofi la huko tena urudishie na lingine. Pigwe kofi mpaka sikio limeziba, alafu tena unaambia ugeuze na la pili azibe yote kabisa, utaishije? Bana. Yaani ndio maana katika uadilifu katika Uislamu unatufundisha uadilifu katika vitu vingi sana. Angalia katika vitu vingine Uislamu unatufundisha hata katika uadilifu. Ukitukana wewe usirudishe. Mkituanza kutukanana wote, mtu akitokea tu kule akaona wewe anatukana, wewe anatukana, anatukana, si wote mnaonekana ni mataira. Uislamu huu mtu ametoa tu silaha yake, mwambie nashukuru bana. Yeye anapambana kule, atatoa matusi, atatoa matusi, lakini malaika wanamjibu yeye, wewe saa zile nyamaza zako kimya. Hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona wanaume wawili wanatukanana pale, mmoja ni sahaba wake na mwingine ni jamaa mwingine alipita njia tu huko. Jamaa akawa anamtukana yule Muislamu kanyamaza. Mtume akawa yule jamaa anapomtukana yule pale, yule jamaa amenyamaza, yule Muislamu, Mtume akawa anacheka. Anacheka. Yule bwana alipoona mwana Mtume anacheka hivi, anacheka nini? Na yeye akajitutumua, na wewe, Mtume akakasirika akanyamaza. Jamaa alivyoondoka zake, yule bwana alipokuja akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa natukana, wewe unacheka, unacheka. Kwa nini mimi nilivyokuwa nimejibisha Mtume ukanyamaza ukakasirika? Kwa hiyo Mtume ulikuwa unafurahia mimi ninavyocheka, ninavyochekwa na ninavyotukanwa? Hapana. Mtume akamwambia, sikiliza, ulipokuwa unatukanwa, uliponyamaza wewe, nilikuwa nafurahi, malaika walikuweko pale wanamjibiza yule bwana hayo mabaya unayofanya ya kurudi wewe, hayo matusi unayosema ya kurudi wewe. Wewe waliokuwa na kukingamia ni nani? Malaika. Ulipoanza kujitumua na wewe, wale malaika wakaondoka. Kwa hiyo nilikasirika pale, niliona umepata jeshi kubwa na zuri, lakini wewe ulipoamua kujitutumua wale malaika wameondoka. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mlango huu huu tulipita, kulikuwa kuna vikono vingi tulikuwa hatujaacha. Muislamu hatakiwi kuwa katika watu wenye mabadhi, wenye lugha nini? Ulimi wake usiwe ni wenye kutoa lugha chafu. Hata kule katika Surat Furqan, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Qur'ani inatuambia ukisemezwa na wajinga maneno ya kijinga na ya kipumbavu, wewe sema amani, amani, amani. Kwa hiyo nadhani kujibishana matusi kwa matusi ni ujanja, ujinga. Kwa hiyo tulikuwa tukitoka katika mlango wa salamu, tukitoka katika zile faida faida tunazotakiwa sisi tuzipate faida mbalimbali. Angalia, unaweza ukatukanwa na mtu ikakusababishia wewe kuingia kwenye laana ya Allah. Mtume anasema katika ile hadithi, mtu anapata laana za Mungu kwa kuwalaani wazazi wake. Wakamuuliza, wa kaifa yal'anu rajulu abahu au abawahu, hivi vipi mtu anaweza kuwalaani wazazi wake? Akasema, rajulun yasubu aba rajul, mtu anaweza katokea Muislamu ametukanwa na mtu na yeye fayasubu abahu wa yasubu umma, na yeye akajiona na yeye ana ulimi una mate nini, mali yangu haki yangu, na yeye akarudisha nini, na wewe wewe umetukaniwa mzazi wako. Wa idha khatama aljahiluna qalu, ukijibisha ina maana wewe huyu alipokutukania wewe ukija kumtukania huyu, ina maana ina ngoma nini draw, wewe umemtukana mzazi wako na yule kamtukana mzazi wake, kwa hiyo wewe umemlaani mzazi wako.
Unaingia katika kabairi dhunubi, katika madhambi makubwa. Sifa ya Uislamu assalam, amani. Tumetoka katika neno la salamu, tunaenda tunatoa mifano katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika masuala haya ya salamu ni muhimu Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzako, japo kuna msimamo mwingine mkali kidogo. Sheikh anasema wa amma ahlul maasi fa in kana fi hajrihim faidatun fahjurhum. Inawezekana watu wako katika watu wa maasi, kutokuwapa salamu na kuwakataa, inajuzu kuwatenga kama kuwatenga kule kutakuwa na faida ya kwamba wanaweza kujirudi. Mtu anafanya maasi, yuko bana kunywa zake pombe, lakini Muislamu unamjua, yuko anafanya mambo tofauti tofauti, yuko kwenye kamari, yuko kwenye nini. Ulipofika pale muangalia na kuondoka zako. Shehe, vipi bana, unatupita hata kimya bana? Kisa nini? Umemkuta yuko katika nini? Ahlul maasi, labda yuko pale baa, yuko anakunywa pombe yake. Salamu alaikum, inaendana na ile kweli, mdomo mchafu huko unakunywa pombe alafu unamwambia salamu alaikum. Kwa hiyo Sheikh akazungumzia akasema, ama watu wa maasiya ikiwa wakatengwa kutokupewa hata salamu na tukawahama, walfaida, kukatokea faida, an yaqlau an maasiyatihim, wanaweza wakatoka kwenye yale maasia, wanaona ndugu zetu Waislamu sasa hivi wametutenga, hawatusalimii, hatuangaliani. Hiyo unaruhusiwa, unatakiwa tuwatenge hivyo. Lakini wa in lam yakun fi hajrihim faida fahjurhum haram. Kuna mtu mwingine akifanya maasi, hata mkimtenga, hamtaki kumsalimia, hamtaki kufanya nini, ndio hatoki kabisa, mnanifanyia hivyo basi ndio siachi kabisa, basi namsije. Fahjuruhum haram, msimkimbie, bali mnatakiwa mfanyaje? Mwendeni zaidi kwa upole. Ni mtu wa maasi, lakini inabidi mumwendee kwa zaidi, kwa ajili ya nini? Ya nasaha. Salamu alaikum. Salam, ndugu yangu Muhammad, ndugu yangu Abdurrahman, ndugu yangu Abubakar, mbona wewe Muislamu jina zuri, mashaallah, babu yako alikuwa mzuri, amekufa anasali hivi na vile, babako hakuwa na tabia kama hii, angalia mama zako, wajomba zako wako hivi, kwa nini wewe mpaka lini? Hebu angalia saizi tumefika hapa, tunashika pua sisi wewe kwa ajili ya kuvuta bangi zako hizi, unakunywa pombe, unatakiwa mumsogelee kwa ajili ya nini? Ya kumrudisha. Kuna watu ambao mkiwahama kule kuhama, anaona nimetengwa, bora nirudi kwenye kundi. Lakini kuna mwingine mkimuhama, lakini ndio mnazidi kumfukuza kwenye kundi zaidi. Mnataka mumfanyaje? Msimuhame, mkamvute ili arudi. Sisi tumeelewana katika hilo. Hapa Sheikh akatoa misimamo miwili. Kuna watu wanaweza kukatwa na wasipewe salamu ili mtu arudi kwenye kundi, na kuna mtu ambaye unaona utakapomkata ndio atapotea moja kwa moja, unatakiwa usimkate huyo na usimuhame. Tunaona tu kuna ndugu zetu siku hizi tumetofautiana katika hizi tunaita manhaji. Huyu jamaa haji kule msikitini kwetu, hamna haja ya kumpa salamu. Watu hawatoi salamu kwa sababu huendi kwenye manhaji ya nani zao hizo. Ni makosa. Anayehamwa ni yupi na asiyepewa salamu ni yupi? Na huyo huyo unamkuta anaisoma hadithi hii. Tukiendelea katika habari ya salamu, falmuhimu anna alhajra idha kana yanfa'u fi taqlili almasiya, ikiwa mtu unamtenga ili apunguze yale maasia yake, usimpe hata salamu wala usiende kwake kumsalimia, ikaleta faida mina tauba, yule mtu akatubia akaachana yale, fa innahu matlub, hapo inahitajika tumuhame kidogo ili arudi aje na sisi. Lakini imma ala sabili alwujubi au ala sabili alistihbabi, hapo itaenda kuna sani ya njia za wajibu au njia za pendekezo. Ama idha kana la yanfa, ama kumuhama mtu inapokuwa haifai, wa innama yazidu almaasi utuwan, ndio tunamwachia, ndo anazidi kwenda kupotea tena, ndo anabebwa na wale jamaa, ndo wanafurahi ndugu zake wamemtenga.
Wanufuran, kama vile tunamfukuza min ahli alkhairi, fala tahjuru, tusimkimbie. Tena ndio inatakiwa tu tunamuita, tunamfanya busy sana katika mambo yetu ya Uislamu ili asahau yale maasi ambayo anaitwa na sheitani. Tukitoka katika haki ya kwanza ambayo tumeenda naye dakika nyingi, ama haqu thani fahuwa iyadatul marid. Haki ya kwanza hii watu waitambue. Umemtambua kwa ishara za aina yoyote ndugu yako Muislamu, mwanze kwa salamu, na akikusalimia ndugu yako katika imani na ukaisikia hiyo salamu, ijibu salamu hiyo, kwa sababu kujibu tulipoambiwa ni faradhu aini. Usipojibu maana yake ni nini? Pata madhambi. Tukatoa salamu, asalamu alaikum, kaingia mtu hapa akatoa salamu, tukinyamaza wote tutapata madhambi. Akijibu mmoja ni kwa faradhi kifaya, kwa sababu tuko jamii. Imefanyaje? Kama vile tunavyoambiwa ukiwa wengi, akisalimia mtu mmoja inakuwa kwa niaba ya nini? Ya kundi. Na wale wakiwa wengi, akijibu mmoja imejibisha kwa niaba ya nini? Ya kundi. Lakini tunahama hapo sasa, twende katika haki ya pili. Haki ziko tano, tutaona pale tutakapoishia. Kama masiku yako tunaendelea hizi haki kuzichambua. Wallahi sasa hivi tuna mapungufu makubwa, ndio maana tunaishi kwa watu mioyo yetu imejikunja kunja. Yaani mtu umwangalie mpaka umjue ndio umsalimie, yaani umjue kwamba huyu ni jamaa yangu yule, tunafanya naye kazi, tunasoma naye, labda tunasali naye, saa nyingine hata tunasali naye. Sasa jamaa wapi wapi hivi? Watu wengine bado wanapenda masalamu salamu, singeishia kule kule msikitini. Kuna watu wengine unajua anataka akitoka nje hataki kujulikana eh? Anakuja kusali kama vile anaibaiba, anataka kujiona bisho fulani vile. Hata ukimsalimia saa zingine unaweza kushangaa haitikii. Yaani kule barabarani anataka kujulikana kama ni Muislamu, asalamu alaykum. Kwa hiyo wewe Muislamu, kama unamjua ndugu yako Muislamu, toa salamu kama Sheikh alivyozungumzia hapa. Hizi thawabu zake wallahi utakwenda kuzihitajia na utakwenda kuziona ile siku ambapo unakuja kuona katika daftari lako kuna mapungufu, kuna thawabu zinahitajika kwa sababu ya makosa ni mengi. Zile thawabu wapi zinakwenda pale za kujazia? Hiyo siku ni siku gani? Hapo Sheikh alikuja kuzungumza akasema utakuja kuziona katika siku unayohitajia, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hiyo siku ambapo tumekutana katika wanja wa mahshar, watu wamefufuliwa. Baba akikuona chanja, mama akikuona kakimbia, mwanao akikuona dingi yule hata kuja kuniomba thawabu kakimbia, mkeo wako sahibatihi wa banina, mke na watoto. Kwa sababu siku hiyo ni siku gani? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo kila mtu anatakiwa awe na jambo lake, awe na mambo yake, awe na vitu vyake ambavyo ndio vitafanyaje, yughnihi, vitamtoshea. Leo hizi salamu tunaweza kuja kuzidharau tu, lakini siku leo utakuja kuiona la zile salamu. Siku leo nimekutana na wale watu wanane pale, alafu mimi wote ndio nilitaka salamu alaikum kumi kumi kumi. Hizo utakapokuja kuziona, ndio shekhe akasema lau watu wangeambiwa kwenye pesa wangekimbilia, lakini kama watu leo wana akili na kujua ghaib, kesho na kesho kutwa ambapo utakapokufa utahitajia nyongeza. Leo watu wangekimbilia sana. Waislamu ni wangapi barabarani? Thawabu ngapi unazipata? Tena thawabu hizi hazina masharti. Ulisikia unatakiwa lazima uwe na udhu. Umeambiwa katika shuruti salamu lazima uwe satru al-aura. Umesikia katika shuruti salamu lazima uwe istiqbalu al-qibla, uelekee kibla, lazima uwe umevaa nguo, umestiri na nguo zako vizuri namna hii. La, zinahitaji uwe na udhu, zinahitaji upige mswaki. Assalamu alaikum wa rahmatullah, neno dogo linalotoka kwa neema ya Mwenyezi Mungu ya afya aliyekupa. Afya amekupa huko macho, ukamuona Muislamu huyu hapa, pumzi unazo, mate ya bure, ulimi unao, meno yote yamekamilika. Assalamu alaikum. Tena hata sio mapengo wewe, assalamu alaikum. Mungu amekupa neema zote hizi, bado unaibakhilia, ambapo wewe ni faida yako, kitu cha bure. Twendeni katika haki ya pili. Haki ya pili, fahuwa iyadatul marid. Ndugu zangu katika imani, Mtume anatuambia katika haki ya Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzi wake ni kumtembelea mgonjwa. Hakul muslim ala almuslim, japo inahitajika hata kutembelea wagonjwa wengine wasiokuwa Waislamu lakini ule ni mlango mwingine pia kuwatembelea.
Kule ukienda unatakiwa ufanye nini na ufikishe dawa. Lakini twende katika hizi hakul muslim ala almuslim. Ukisikia ndugu yako Muislamu ni mgonjwa, Mtume amesema kumtembelea. Almaridhu idha marida wanqataa fi baitihi, mtu atakapougua na ukasikia aise hawezi kuja, hawezi kutoka, inqataa, kwamba njia yake imekatika, kwamba hawezi tembea kuja mpaka huku, yuko nyumbani. Bwana ndugu yetu hatumuoni hapa siku moja mbili, una habari jamaa anaumwa yuko ndani nini, malaria labda kali nini, alipata ajali ya bodaboda kavunjika mguu, amfanyaje hivi, waliyadhu billah, Mungu atukinge na mabala bala. Lakini ndugu yako anaumwa hawezi kuja msikitini, humuoni barabarani. Fa inna lahu haqqan ala ikhwanihi almuslimina an yaudahu wa yadhkuruhu ma yanbaghi an yadhkuruhu bihi, inahitajika kwa ndugu zake Waislamu wamtembelee, na wakifika kumtembelea wanamkumbusha masaili mbalimbali ya dini. Mtu saa zile anapoumwa atakuwa anaghafilika na mambo mengi. Mina taubati wal wasia, ndugu yetu unaumwa muda mwingi kwa sababu uko nyumbani, kuwa karibu na Mungu, mrudie Mungu, mrudie Allah. Mina tauba, mnamkumbusha kuhusu toba. Bwana unaumwa, lete toba sana. Mwenyezi Mungu uko karibu na Mungu hapa, kwa maumivu haya pumzi zako zisiende bure, usiwe ni mtu wa kulalama. Naumwa. Hizo pumzi usitumie, badala ya kuwa unalalamika naumwa, wewe hizo pumzi zako usitumie kwa kusemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani mnafika kumtembelea ile mgonjwa, mwambie badala ya manunguniko yake ya anini, yale maumivu anaelia nayo, tunamkumbusha ndugu, huyu umepewa ni mtihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tahurun insha Allah, maradhi kwa muumini yanamfutia makosa yake. Kwani hakika hii minunguniko yako unayenungunika, unauma hapa, unauma hapa, unajua unaongeza, unajaza daftari lako. Unajua katika watu wengi hawajui, tunasoma zile anini hizi malalamiko hizi za mtu anapofanya zinaandikwa kwenye daftari lake, naumwa, zinaandikwa. Kwa hiyo katika kitu kikubwa tunapomtembelea mgonjwa, kinachohitajika kwa pale Muislamu anapokwenda kwa ndugu yake afanyaje? An yauda huwa yadhkuruhu, akamtembelee na vile akamkumbushe ma yanbaghi an yadhkuruhu, katika yale yanayohitajika kumkumbusha, mina tauba, katika toba. Na kama ni mgonjwa sana, unamwambia fanya na wasia, mnampa wasia kwamba afanye, atoe wasia, wa kathratu dhikri, azidishe dhikri badala ya kulalama. Anasema subhanallah, alhamdulillah, wal istighfar, mkumbusha kuleta istighfari nyingi, astaghfirullah. Anapokuwa na nafuu kidogo, qiraatul Qur'an. Yani katika kumtembelea ni kumfariji na kumpa yale atakayokuwa na mfao wakati yeye amelala nyumbani. Wa ghairu dhalika min al-a'mali salihah, na mengine mengi ya kumkumbusha katika matendo mema. Wakadhalika yad'una lahu ashifa, na vile mkifika msisahau kumwombea kupona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumwombea shifa. Mithlu an yaqulu, mfano watu waseme la ba'sa tahurun insha Allah, kama Mtume alipokuwa akitembelea wagonjwa wanamwambia hakuna ubaya wowote, usijali, tahurun insha Allah, kwa maradhi haya Allah atakutoharisha na makosa yako. Ala, kumbe vile vile tunapokaa humu darasani tunaposoma, hata unapomtembelea mgonjwa unatakiwa unakwenda na elimu ya kwamba nikimtembelea mgonjwa jambo gani nalotakiwa kumfanyia. Nafika japo ni kumsalimia na kumwambia pole sana, lakini vile vile kumwombea nini? Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika maradhi haya, Mwenyezi Mungu akuondoshe. Lakini vile vile na kumkumbusha ndugu yenu Muislamu, kama utakavyoona hapa shekhe atakavyoelezea mengi ya kumkumbusha. Wa iyadatul marid fardhun kifaya, kumtembelea mgonjwa ni katika fardhu kifaya, fardhi ya kutoshelezeana. Inawezekana watu wengine wana dharura, lakini wapatikane wachache watakaotoka kwa ajili ya kwenda kumtembelea mgonjwa. Sote tukasikia ndugu yetu ni mgonjwa anaumwa, tukasema la, anaumwa, Yule jamaa bana alikuwa mzima, yule alikuwa anajidai, basi tusiende, tusikanyageni hata mmoja, wote tutapata madhambi. Fardhu kifaya maana yake watoke wachache wakamsalimie, lakini vile vile ni haki yako wewe katika hao wachache uwe wewe. Waliyeshindwa wengine wao wameshindwa kwa dharura. Huenda mtu akamsikia ni mgonjwa, lakini leo alikuwa na safari akasema naenda inshallah, nikirudi nitaweza kuja kwenda kumuona. Lakini alipokwenda na alivyorudi akaja kuta labda alishafanyaje, alishafariki, au alivyokwenda alivyorudi akamkuta ameshafanyaje, amepona. Lakini endapo upo mjini, mji wako huo, na ndugu yako akawa anaumwa, katika haki tano au sita umtembelee nani? Ndugu yako akiwa anaumwa. Ulama wengine wakakataa, wakasema hilo ni katika faradhu aini kabisa, kwa sababu hakuna jambo utakalokwenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala alafu jambo hilo lisiwe ni jambo la lazima. Katika hadithi al-Qudsi inasemaje? Allah siku ya Kiyama atamuuliza mja, mimi na wewe, tena wale waliokuwa wanaswali wasalihina, ya abdi au ya ibadi, e mja wangu, mariltu falam taudni, niliugua hujaja kunitembelea. Mwenyezi Mungu anakuuliza hivyo. Unashangaa, unamwambia ya Rabbi, ya Rabbi, wewe ndio Bwana wa viumbe, umeugua lini nije nikutembelee? Allah anakwambia nini? Inna abdi fulanan qad marida wa lam ta'uduhu, hakika mja wangu fulani aliugua na hukwenda kumtembelea. Walau udtahu lawajadta dhalika indi, lau ungelimtembelea hiyo habari leo ungekuja kuikuta hapa kwangu. Kwa nini hukwenda? Kama jambo hili tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la haki ya kumtembelea ndugu yako Muislamu, hili ni jambo la sunna. Hamna kitu imeandikwa sunna pale, imeandikwa ni haki ya Muislamu. Sheikh hapa alipokuja kuisema akaja akasema faradhu kifaya ni faradhu kifaya, lakini ukija ukitizama kwa sababu ni haki, basi ni wajibu. Hapa Sheikh anasema iyadatul marid faradhu kifaya la budda an yauda almuslimuna akhahum, Waislamu hapana budi wakamtembelee ndugu yao. Wa idha adahu wahidu minhum hasalat bihi alkifaya, japo mmoja atatoka kwenda kumtembelea wengine wakawa bize, itatoshea. Wakad takun fardhu aini, na mara nyingine ni faradhi ya lazima kwa kila mmoja. Idha kana almaridhu min alaqaribi, pale anapokuwa kwanza mgonjwa ni ndugu yako wa karibu. Wa uddatin ibadatun min asila, na hiyo inahesabika ni katika vile vile unapomtembelea ndugu yako kama ni wa karibu, unakwenda kuunga undugu zaidi. Ndugu yako anapoona yeye anaumwa na wewe umesikia na kisha hujaenda kumtembelea, anauliza, hivi huyu ndugu yangu nina ugomvi naye, mbona haji kuniona mimi naumwa kweli? Amesikia yuko hapa hapa kweli? Hilo linakata nini? Linakata undugu. Wa uddat ibadatuhu min as-sila, kwenda kumtembelea mgonjwa tena akiwa ni ndugu wa karibu ni katika kuunga undugu. Fa inna silatul arhami wajiba, hakika kumtembelea ndugu yako wa damu Islamu tena mwenzako ni wajibu, ni wajibu. Fatakunu faradhu aini, pale panakuwa ni nini? Faradhi ya kutosheleana, kwa sababu ndugu yako wa damu saa nyingine anakuhitajia wewe, ndio utampeleka hospitali na wewe ndio ukalete dawa. Hawa ndugu zake katika imani watakuja kumjulia hali na wataondoka. Wewe ndugu wa damu saa zingine anahitajia umnyanyue na ubaki naye. Kwa hiyo anapokuwa ndugu wa damu ni wajibu, faradhu aini ya lazima, ya lazima. Kama kunahitajika hata usiondoke na wewe ndio wewe kumsaidia katika haja zake na shughuli zake na chakula chake, utabaki. Haki tano za Muislamu dhidi ya mwenzake, au katika haki sita, iyadatul maridh. Wa'lam anna alulama rahimahumullah dhakaru liiyadatul marid adaban, lakini ulama wanatufundisha na kutuambia tujue katika kumtembelea mgonjwa kuna adabu za kutembelea mgonjwa na mpangilio wa kumwendea mgonjwa. Katika hiyo mipangilio, lidhalika qalu yanbaghi alla yukthira almaqamu indahu wa yutil. Ukienda kumtembelea mgonjwa usikae sana, alla yukthira almaqam indahu wa yutil, usikae sana pale muda mrefu.
Umefika umemsalimia qadra alhaja, ukamjulia hali yake. Li'annahu kad yakunu lahu hajatan ma ahlihi au ila nafsihi. Mnamsalimia dakika moja mbili tatu, utamuombea dua, unamuomba na yeye akuombee dua, kisha unaambia tukuachie nafasi, pumzika bwana. Mnajua maradhi yana kero, maradhi yana maumivu. Maradhi mtu mara nyingi anahitaji kupumzika. Ukimwambia tayari umeshamsalimia na kisha ukamwambia bwana pole na nini, bwana pumzika, haya bwana, tena Mungu akinijalia fursa nyingine. Akikuomba yeye akakaa kidogo, mawili matatu tufarijiane, hapo ukae. Lakini haja kuomba, unatakiwa ufanyaje? Uondoke. Katika hadithi ya mtume nyingine Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Inna min afdalil fadail sur'atul qiyam min indi almarid, hakika katika mambo bora, mambo bora ya mambo bora ni mtu anapofika kwa mgonjwa na kuondoka haraka. Sio tunaelewana? Tunaambiwa adabu, sio kwamba tunafukuzana eh? Tukae na kuleta tafakuri. Umefika kwa mgonjwa, ukafika ukamsalimia dakika moja mbili, ukamwombea dua pale, akavuta pumzi zake mbili tatu, naambia na wewe bwana tuombee bwana, kwa sababu uko umetulia saa hizi, uko karibu na Allah na wewe ni mnyenyekevu zaidi. Ndio hivyo tumeambiwa tukienda kwa mgonjwa tumtake yeye atufanyaje? Atuombee sisi dua. Hiyo ndio katika mafunzo ya Uislamu. Na sisi ya kwetu ipo tu, shafaka Allah, Mungu akuponye, tahuru insha Allah, na sisi za kwetu zipo hizo. Lakini lililokuwa bora mtu asikae muda mrefu, amwambie pumzika. Yeye mgonjwa akikuhitaji, labda ukae kidogo, nimepoozewa sana, tuzungumze mawili matatu, kahitaji yeye pale, unatakiwa ufanyaje? Ukae naye kuzungumza naye. Lakini katika sheria ya Kiislamu ukimwambia, akikuruhusu ondoka mapema, ili umwachie fursa ya kufanyaje? Kupumzika. Li'annahu kad yakunu lahu haja, kwa sababu mara nyingine yeye anahitaji, kwa sababu ya kuumwa anakuwa na shida mbalimbali, ima amuite mke wake, amuite labda ninataka kwenda haja, labda niletee hiki, labda niletee hiki, au ila nafsihi, au yeye mwenyewe anahitaji kupumzisha nafsi yake. Ndio maana hatuhitajiki kwa mgonjwa kukaa sana. Wala yuhibbu an yutila aljulusa indahu ahadan, wala haipendezi mtu kurefusha kukaa kabisa akaweka kijiwe pale mtu yoyote. Lakini idha alimta annahu yastanisu bihadha, lakini kama yeye ndo anasema hebu kaeni kaeni bwana, mnaniacha mwenyewe bwana, mnipe faraja bwana. Yastanisu bihadha wa yafrah, na yeye ndo anajisikia nini faraja mnapokaa kumstorisha na hivi na vile. Fa innaka tandhuru ma fihi almaslaha, wewe uangalie katika hilo jambo alilolihitaji kwanza, pia lina maslahi kweli au ni anazungumza kwa basi tu labda isionekane anawafukuza. Mnatakiwa muangalie kwa upeo wa mbali eh? Bwana, acha tukuache upumzike. Ah bwana, mngekaa kaa kidogo bwana, mnaona kabisa huyu bwana anahitaji kupumzika, basi inshallah tutarudi kidogo, basi ngoja tukae hapo nje basi, inshallah. Anaweza kuwaambia tu bwana, msiondoke, msifanye hivi, lakini kumbe alikuwa anahitajia mfanyaje, muondoke tu. Mafunzo ya dini, usikae muda mrefu kwa nani? Kwa mgonjwa. Anayekaa pale ni yule anayemhudumia. Hata yule anayemhudumia akimuona pale saa zingine anahangaika hangaika, anataka kupumzika, na yeye atoke akae sebuleni, amwache chumbani. Akihitaji kitu ataita, kama ni kuweza kumuita, kama ni yule ambaye wa kusaidika kitu, labda amewekewa madrip, mtu mmoja anabaki pale. Hizi sheria hizi mnaziona kama mahospitali yana ukoloni fulani eh. Mgonjwa mtakuja kumwangalia asubuhi na mnatoa muda, baadaye mtarudi mchana au jioni. Kuna hospitali za kutwa mara tatu na zingine za mara ngapi? Za mara mbili. Angalia Uislamu unavyofundisha. Ikiwa ni muda wote tu, kila mtu anakuja anakuja, sasa vipi? Nani Mohamed? Nani vipi? Alikuwa amelala labda kichwa kilimuuma muda mrefu na labda amekesha. Sasa ndo amepata kausingizi ile anapumzika, mtu anafika. Ase vipi bwana, unaendeleaje? Naona umeuchapa usingizi. So umemkuta amelala mgonjwa anapumzika, muache, unamwamsha ya nini wakati ule labda yeye ndo anasikia nafuu. Uislamu unatufundisha adabu, lakini watu wengi unamkuta kabisa mtu kuto kukaa darasani kunamsababisha mtu Adabu za Uislamu anaziacha nje huko, anakuwa na adabu kama za majitu ya toyotoyo tu. Hapata juzi juzi walikuwa anakamatwa na walaumu wale jamaa. Wewe mtu na yale mapikipiki yako hivi, wewe watu wangapi wanaumwa? Watu wangapi hivi? Alafu mtu anajisikia vibaya nani hivi? Kama anataka kusikia rasi aende Irani akaone mabomu kule anavishuka nani ya Marekani. Uislamu unatufundisha adabu, usikere watu. Sasa mgonjwa, angalia, tunaambiwa tukifika kwa mgonjwa hatuhitaji sisi kwenda kukaa muda mrefu. Qalu yanbaghi aidan alla yazurahu fi alawqati illa allati yakunu alghalib fiha an-nawm warahan kalkailula wal-layl. Vile vile wakati unapokwenda kumtembelea, chunga muda na wakati. Saa zingine kuna wakati ni wakati wa kulala, ndio unasema nenda ngoja nikamwangalie mgonjwa, maana leo nimechelewa chelewa. Unakuta mtu ni anaumwa na ameandaliwa na ameshakunywa dawa amepumzika, wewe unaenda saa 4 usiku. Hodi hodi hodi. Eh bwana, leo mgonjwa ameshindaje? Asema nani? Naona ulianza kulala bwana. Ndio alianza kulala, si anaumwa. Tusiende katika nyakati ambazo ghaliban fiha naumu, amelala waraha na amepumzika. Kalkailula, mara nyingine mida ya mchana ameshakula chakula cha mchana, kailula kuanzia saa 6 mtu amekula, ile saa 7 ameshasali, anaingia kupumzika. Wewe unafanyaje? Mgonjwa ndiye hapo amepumzika. Tena ukifika inachotakiwa piga hodi taratibu, hata kama ulikuwa una dharura uliza pale mwana familia, vipi mgonjwa anaendeleaje, yuko macho, naweza kumsalimia au amepumzika? Yule aliyoko pale labda ataweza kumchungulia, akimuona anageuka geuka, vipi, unaendeleaje, salama, kuna mtu anataka kukusalimia, unasemaje? Ndiyo bwana, mimi saizi najisikia kupumzika, mwambie aje baadaye. Ukiambiwa hivyo ondoka, sio kwamba umekataliwa. Tuko katika adabu, haqul muslim ala almuslim. Ya kwanza raddu salam, ya pili iyadatu almarid, kumtembelea mgonjwa. Lakini katika kumtembelea mgonjwa kuna nini? Kuna adabu na nidhamu. Chunga ule muda. Kwa hiyo hata hospitali vile unaona tunaenda asubuhi na ule muda pale pia vile vile asubuhi ataamshwa, afanyiwe usafi, kuna dawa anapewa vidonge vya asubuhi, anywe na chai, na fadhili na nyinyi ndio mnafanyaje? Mnaruhusiwa, mnaingia. Mida saa 2 saa 3 kuna usafi hospitali, saa 4 saa ngapi, saa 3 saa 4 saa ngapi zile, mgonjwa apumzike, dawa ifanye kazi. Na madaktari wanaendelea kumfanyia uchunguzi. Ikifika saa 6:30 tena tunaruhusiwa mpaka saa 7:30 pale mgonjwa tena ataamshwa, au kama alikuwa amelala anapewa dawa, anaangaliwa hivi, na nyinyi mnapewa fursa, mnamsalimia kidogo. Ukoloni mbaya ni huu ulioingia tu sasa hivi kwamba hospitali anaingia mtu mmoja tu. Kama mna ndugu yenu mmempeleka, mtu mmoja tu ndo anakuwa anaingia. Hata kama amezidiwa, mpate ushauri wa kumhamisha hospitali nyingine, hamumuoni mpaka saa zingine mtu anakufa, kumbe ilikuwa inahitajika tu. Kwa nini natuzuia watu tusiingie? Tuna ndugu yetu kweli amelazwa siku 10 pale, alafu tunaambiwa anaingia mtu huyu. Hivi katika ukoo tuko watu wangapi? Alafu anayehusika akiingia mtu mmoja, tukifika pale ni mke wake, atakuwa anaingia tu mke wake. Nikiingia mimi kaka yake, mke wake ataambiwa asiingie. Huko leo mwingine ndio umeingia pabaya. Huo huo hatuusemei, Uislamu haujasema hivyo. Tunatakiwa sisi tufanyaje? Tumtembelee mgonjwa, ila katika mida vile vile mida imepangwa, na kama amepumzika amelala, mwache. Na vile vile tukifika pale usikae muda mrefu. Qalu ulama wakasema, wala yanbaghi aidan an yukthira min iyadatihi bihaythu yatihi sabahan wa masaan illa idh iktadat alhajatu dhalik. Na alafu vile vile mgonjwa kama mnamtembelea sasa, isiwe wewe hapo ndio umeshapata ziara hapo, utadhani unaenda msikitini kutwa mara 5. Mtanda asubuhi hajakaa saa 4 vipi, saa 6 vipi, saa 8 9 10 vipi? Ila yule ambaye kunahitajia huduma yake, lakini nyinyi mshakwenda kumsalimia ni asubuhi, basi kafanyeni shughuli zenu mpaka jioni. Pale kuna mtu mmoja anakuwa anamshughulikia, sio kila saa mtu anakwenda kwenda. Niwapeni mfano tu mmoja. Hivi wewe unakuwa unaumwa alafu unakuwa unalala na unahisia kupata nafuu, unapata dawa na matumaini. Kila saa watu wanakuja kuja, vipi unaendeleaje? Lisali moja moja, vipi unaendeleaje? Ukiwatizama wale watu wanapokuuliza uliza, unaanza kujiangalia, vipi nakufa nini? Mbona jamaa kila saa wananiuliza uliza, wanakuwa na wasiwasi, wana wasiwasi na mimi mpaka mnaweza mkamtia mgonjwa ugonjwa mwingine wa nini? Mbona kuja kuulizwa ulizwa, labda hali yangu inakuwaje, mimi naondoka nini? Ile tikrari, ile kurudi rudi. Ndio maana mnamsalimia, Mnamwacha apumzike, hali mle mnaiangalia. Kuna mtu mmoja labda anamwangalia, bana vipi, labda baadaye tu ile hali saa zile ilimbana bana, anaendeleaje? Muulizeni yule wa nje. Lakini kila saa vipi, anaendeleaje? Hujakaa kanisani moja mawili, vipi, anaendelea vizuri, ameamka, amekula. Hivyo ukisikia hivi unajengewa nini kwenye moyo wako? Tunatakiana matatizo. Uislamu katufundisha adabu, sio kila saa kila saa unamtia wasiwasi yule. Unakwenda hospitali, unaenda kumsalimia mgonjwa, vipi, unaendeleaje? Unajua ugonjwa mbaya sana huu. Huu mgonjwa ndio umemuua mzee Daudi eti. Sasa unamwambia mgonjwa hivyo, haya ni maneno ya kumpa kweli mgonjwa hayo? Unatakiwa umpe, unaambia maneno tuliyokwenda pale, unamwombea shifa, tahurun insha Allah. Haya ni maradhi Mwenyezi Mungu analeta mtihani, maradhi haya yanapita, hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuleta kwenye dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dau ibadallah fa inna Allah lam yadha daan ila wadaa lahu dawaa. Tafuteni dawa, tumeshakufikisha hapa. Mwenyezi Mungu wa Mtume sasa anatuambia tafuteni dawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaweka ugonjwa, ila kila ugonjwa Mwenyezi Mungu amewekea nini? Dawa yake. Na saa ile ugonjwa ukiafikiana na dawa yake, ugonjwa ule utafanyaje? Utapona biidhnillahi insha Allah. Yule anakuwa na nini? Na matumaini. Ndio maana hata watu wa maradhi ya upungufu wa kinga wanapendaga mara nyingi kupewa ushahara wa nini, ushauri nasaha. Si mmeona watu tangia madawa yamekuja wanaambiwa ya kurefusha umri. Kuna umri unarefushwa na madawa au ni ahadi bado haijafika? Yaani pale anapotumia zile dawa na ule ushauri nasaha, maisha yanaenda, wanakuja kufa watu wengine hawana hata cha ukimwi hivi na vile. Watu wenye ukimwi wanaambia mimi nimeanza kumeza dawa tangu miaka 20 iliyopita. Na zamani mtu akapata ukimwi, kifo hicho, sababu zamani hamna watu wanakonda, akishapata ile taarifa ndivyo na vile. Kwa hiyo sisi Uislamu unatufundisha tukimtembelea mgonjwa, ndugu zangu katika imani, tunaenda kwa adabu, tusikae sana, tutoe maneno pale, unamsalimia kidogo, maneno ya matumaini, kumkumbusha tauba, istighfar, kusoma Qur'ani, lete dhikri. Unaona ndugu zangu katika imani, mpaka hapa insha Allah taala, tukija tutaingia haki ya tatu, Mungu akitupa uzima na umri, Jumapili ijayo tuko na zile haki tano au sita, haki ya Muislamu dhidi ya mwenzake. Tumesema leo mbili. Haki ya kwanza ya salamu, kutoa salamu au kurudisha salamu. Haki ya pili iyadatul marid, kumtembelea nani? Mgonjwa. Ni haki ya Muislamu dhidi ya mwenzake. Inshallah tupate tu adhana kwa dakika zilizobaki, kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu tutaendelea nayo.